Ndugu wakafurahi wakati ukilia, na sisi sote tukaimba oh, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday. Mwenyezi Mungu akujalie maisha mema yenye fanaka kila ufanyalo, uwe mwenye busara, uwe mtiifu maishani na mwenye hekima, ndo maana sote twakuimbia oh, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday. Na sasa leo sote twaimba twafurahia kwa kuzaliwa ni siku njema muhimu umeanza maisha mapya. Omba Mola akujalie maisha mema kila ufanyalo. Sasa simama tucheze rumba na wanakaya tufurahie. Mwenyezi Mungu akujalie maisha mema yenye fanaka kila ufanyalo, uwe mwenye busara, uwe mtiifu maishani na mwenye hekima, ndo maana sote twakuimbia oh, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday. Na sasa leo sote twaimba twafurahia kwa kuzaliwa ni siku njema muhimu umeanza maisha mapya. Omba Mola akujalie maisha mema kila ufanyalo. Sasa simama tucheze rumba na wanakaya tufurahie.
Naitwa Raymond Matole Makota. Hii siku ya leo ya Jumamosi tarehe 27 mwezi huu wa 9 nilikuwa na sherehe ya kutoa nje wajukuu wangu. Kwa Kiingereza tunaita tu birthday party. Well, matayarisho si rahisi sana hivyo, lakini likiwa moyoni, Mwenyezi Mungu pia anatenda, na nashukuru kwamba ameniwezesha kufikia kiasi hiki. Ndio unaona umati umejaa vizuri hapa, watu wana furaha, wanasherehekea. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Maana ya hiyo kutoa nje kidesturi ni kwamba ni mila na tamaduni zetu za Kirabai. Na mimi mwenyewe nilipitia njia hiyo, kazaliwa na wazazi wangu nikatolewa nje hivyo hivyo, na mimi nikazaa watoto nikawatoa nje hivyo hivyo. Tunazaa, yani watoto wangu nao wamezaa ambao ni wajukuu wangu, basi tunafuata mila hivyo hivyo tu, na ni mila ambayo ni nzuri, si mbaya.
I will love you when the pot is empty. I will love you when you're not so strong. I will love you even if you can't see right.
Wale wa Beka.
Even though you broke my heart, and I lay here in the dark, tears running down my face.
What you
Tuesday morning, jumped out of bed, put on my
Happy birthday to you.
Got in my car and raced like a jet.
All right, this is DJ Joe Baba Dede.
Knocked on your door, heart in my hand. You to
Inamba yu mukulu wa momboze karefuni kiasi kala ni kadzama mbozi kini bibi zara anguye mukulu ambozezera kadzama amale zozikala za sala. Haya chikala malavi gaho ganze ni aria sasa ende na aria. Haya ale manga ndo naye auye adzauya kadzama amale. Haya chimalo naye auye naye ahende dzedze mwana yeye
Nenda kwa mama.
nenda zimamba ni momboze zira kadzama za sala za mjero zira za mjero za sala zira ni zimarudi zozizo amale sazale ndo anze na huru ya
Au baba.
amshukuru mkera ami
Amke.
tukala chisere
Ito baba mimi amehumu msahau kwa chigulu cha kuketera. Beta mimi mkongo na tuweza kula na kwamba zikudana kwa gomba kwani chine ndana tekare kwa kapitao nenda kwa kapitao anguwa chia mama. Eh. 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 Ah, ye mbuya wa baba. Ye wangu we mzukulu wangu wa mama.
haya naye ni yawe
Aba. Ye wa maba. Nasikiza kuko. Haya nasikiza ba.
Sochirindo osaino haya ofungo mningazi
Eh.
za iye ni yawe sasa wabaye mjia.
Ah. Ni 500 iye. Iye 500.
Wa baba Beshia ni 500
Eh. Mwala 500.
wala 500.
Awala 500 kahira.
Haya.
Eh. Mkungwa wa gadu. Eh. Lava lava kubere mtawa baba. Adi haya baba.
Vino chemusha.
Ah, hapandisha. Hapandisha baba. 500 ni baba.
Haya, hivyo.
Ah, bali kamar kamar no tira ka hilo ni meko. Ka hilo ni meko ko. Ni ko kare.
Nayo ngamba 500 ngilele mtu kala ni mambo ya ujini
Eh, ni mani. Ah, ni sawa.
ni sawa.
Lezi zikehere kambo za kahera kare paka umboze mwana wenzi.
Ah.
Amariche kwanza
Mani ni zote za ano sero nuko za
Mwana umomboze
Aba kwanza aba huzadika.
roho
Magani mazi. Magani mazi. Ago. Kwezi. Haya. Nazi ndo na mama do. Naba goma goma ba. Naba goma. Ama goma. Magani mazi takala mkopo mo. Magani mazi. Ay, magani. Eh, magakari ma ay magari. Ah, be baba ta
Kuvakari hiyo inafisa la
Ayo mweka.
haya
Afu gangba bulahi.
basi la
Tosha hiyo.
ndo kutala be gamba inatariro ya mbozaye mpaka hini majigozo kahini namba pana
Paka marane.
amba ni mushe ya mbozaye ndo sasa
Ewe.
Yowe wani
malani
Ewe.
Sabra. Haya hito huyo.
uwe ndio kusi naro
Haya na
Shamuye kaheri mwana
Aya nzani kaheri. Nina.
Uyani sasa
Kubona meza kameza wa kure kure. Oh, kupata no toka zinikava kwa kwangu.
Endani kwanza.
Haya magani bai. Magama baba. Mwaga mwanangu. Mwaga baba.
Kahiri.
Haya.
Amuza kaheri nayo. Pale mambo za kale.
Aba.
Endani mkalamisha ikura.
Haya na hula msaba.
Kama mara mambo za
Mara
Endani mkalamisha kwa msagale kwa kwanza.
Haya do. Nitua.
Haya mchale kitoshi.
Ni marani msheke. Nitua. Kutia bande mara pande baba ngaze.
Alande
Haya. Haya do hele do mama. Do na mimi. Haya nite
uno.
Ona kile kwa kaka hata zarara bako. Haya do ni papa. Haya pia.
Sadaka bayo. Hey.
Haya.
Lazima mtoto mfanye
Zahuga baba.
Na batata.
Toka hapo.
Haya, sasa watoka na mama. Nendeni. Tukae mbele. Nendeni kwa kihuni. Nendeni. Hererere. Hererere hamna. Haya, nawapeleka. Twendeni mwenda kawa.
Kamwenga
Magana mwana.
Ujiuchemsha kale jona moho.
Nipagaro maguganeneta.
Lekala nasunda huva ungakwenda zilorera kwa kwe.
Watu bora kukala ganeneta kala huchemu.
Ungakala tu.
Ukonewe kuko baba.
Haya. Hivyo zogomba ndio ni hivi.
Ni vivi baba, sawa sawa. Ni mvukuzirani mwanangu.
Kala sibari yako
Kala sibari yangu bebuchena mambo haya. Muni hala msitichana kala ya miaka mawesa sipatire ta changu.
Haya.
ere kama
Kama
eh.
lero kama ya tani chiri wa kare zako no kuna
Nirizisiye ke nirizisiye mchamba mkalaga.
Mana ndo nachira vai kuna rero na machero sio kama damu zongoza karivire pesa zohenza mwenye mkabidhi. Haya mkabidhi amani yule ndio.
Ayo hiyo. Ndazilonge ni mane. Ni mane. Kale zinga kale zamala ini onge nene mana kuzana kera na babena za kwenda kali na omwili wawezwa ambwe nife emtu kwenda kwafa andafeni.
Tunarudisha sifa na utukufu Bwana. Nenda ukashuke mahali hapa Jehova, katika kijiji hiki cha Manyani. Mungu wa mbinguni, shughuli iliyoko mbele yetu Bwana tunaileta kwako. Nenda Bwana ukatuongoze katika kila kipindi na kila atakayesimama kunena jambo na kufanya chochote kile ambacho Bwana ni cha shughuli hii. Nenda Bwana ukatuhifadhi hai, ukatuhifadhi katika wokovu wako. Aliyefika mahali hapa na wale wako njiani wanaelekea mahali hapa, Jehova wa ajabu, kawalinde ukawakinge na hatari za kila aina. Nasema ni asante Jehova kwa sababu uko pamoja nasi. Vipindi vilivyo mbele zetu, nenda Bwana ukatuongoze wewe na ukatufanikishe katika kila sehemu utakayoendea. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mshindaje mosini? Shinda. Poreni muzikosa chipa za sauti ila ya kugombera, lakini hundane na vivyo, si ndio? Kwa dzina ni wa Raymond Makota na irero kala na shughuli baba ambao ase namufika. Kwa hivyo namkaribisha musini ambao mufika baba kwa hii shughuli ya bangu ambayo ni shughuli naomboza wajukuu wangu. Kwa hivyo karibuni sana, mudisikire huru baba mumudzini, si ndio? Munyumbani baba mjisikire huru. Hii ni shughuli ya ajukuu wangu naombozani. Haya, shangwe na vigelegele.
Wakubwa zangu, shikamoni.
Marhaba.
Na wale wote, hamjambo.
Amen.
Ya leo nashukuru kwa kuiona. Imekuwa muda mfupi, lakini tunashukuru Mungu ametuwezesha kuiona hii siku ya leo. Hatukuwa yani ni Mungu ndo amepanga. Sisi wenyewe hata hatukuwa tunatazamia itakuwa hivyo, lakini tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambao ni kama tunasema birthday tu. Tunashukuru kwa birthday hii kupata hawa watoto. Tunajua kama wazazi sio rahisi kulea hadi saa hii. Yote tunamshukuru Mungu na tunamwachia Mungu bado. Kwa hayo machache, barikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucky Makota Matole.
Amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Namshukuru tena amenipatia familia nzuri.
Amen.
Yenye furaha.
Amen.
Sina mengi.
Amen.
Amina.
Machache. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Shangwe na vigelegele.
Valentine special. Twende sasa. Nimekuletea zawadi, zawadi nzuri sana.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amina.
Mungu amenilinda, amezidi kunionekania, niingiapo na kutoka naona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi naitwa Judith Nyambura Kishangu.
Amina.
Nashukuru Mungu pia.
Buda.
Yaani hii siku ya leo hata sikutazamia kaa itakuwa kama hivi. Lakini nilijua Mungu yupo.
Amina.
Kwa hivyo huyo ndio alituwezesha mpaka tumefika mahali hapa siku ya leo, na tunazidi kumshukuru kwa ajili ya nguvu zake na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo machache.
Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen.
Mama
Amen. Amen, amen, amen. Huyu ndugu Bemalombo huyu. Gande. Shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Haya, nitampisha yule mwenzake ambaye sasa wote wameshirikiana mpaka tuko hapa leo. Yote ni upendo na ni mapenzi ya Mungu.
Sawa, utoe wako.
Kwa hivyo dadangu, songa hapa mbele ukaweze kumshuhudia Mungu.
Utoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary. Ukipenda mwaniita mamake Aileen.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni hayo machache Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Tukatoa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Tukatoa.
Haleluya. Haya, hizo ilikuwa ni shuhuda za hawa wazazi ambao leo ndio tunasherehekea juu ya kutoa watoto wao.
Katoa ambayo.
Bwana wa majeshi, tazama hata wale mitume wa zamani pia walikuwa wanazaana na kutoana nje. Hivyo Bwana wa majeshi, hatujatunga vitu vyetu, bali ni Mungu mwenyewe uliamrisha mambo haya yakatendeke. Hivyo Jehova wa ajabu, tunaenda kusikia neno. Mungu wa mbinguni katusaidie kusikia na kushika na kufuata, Bwana wa majeshi, yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Mtu asema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ni ya kwanza na Kuanzia mstari ule wa kwanza. Tunaona ni somo rahisi. Samueli yule wa kwanza. Hawa watoto ambao wametolewa wote ni wa kwanza wote. First borns, wale wazungu wanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzaliwa wa kwanza. Ndio maana hiki kitabu kikaitwa kitabu cha Samueli yule wa kwanza, ambaye alizaliwa wa kwanza katika tumbo la mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka niwaambie kitu kimoja ya kwamba kitabu hiki cha Samueli wa kwanza kiliandikwa kwa sababu kuna mtoto alizaliwa akaitwa Samueli. Alikwa Yesu.
Amina.
Alikwa Yesu.
Amina.
Alikuwa anaitwa Elkana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Elkana na akaoa mke wa kwanza akaitwa Penina. Akaendelea kuzaa, akafikisha watoto kama 7 hivi. Na simakwaje achongeza wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na hela jana mpaka pisha ana anji enye, lakini akaamua kuongeza mke wa pili akaitwa Hana. Na huyu Hana akaja akaishi kwa boma ile. Cha kushangaza ama cha kutatiza ni kwamba Hana akakosa mtoto, akawa hana mtoto. Yeye ni Hana tena hana mtoto. Akaendelea kuhuzunika. Huyu msichana ama huyu mama anaitwa Hana alivyoendelea kuhuzunika, mumewe akawa anamtia moyo ya kwamba je, watoto 7 na mimi mumeo ni nani wa busara? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa basi Hana hakuweza kutiwa moyo akasikia. Lakini hata leo najua kwamba kunao wengi ambao wanapitia dhiki hizi na wanatiwa moyo lakini wanakosa kusikia. Sasa basi, kumbe ilianza kitambo, lakini nataka nikwambie kwamba kama unawezekana kuwa wewe umetamani upate hata mtoto, lakini bado usife moyo, maana hata Sara alizaa akiwa mama mkongwe. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Akuishie wewe. Maana kumpeleka katika nyumba ya Mungu ni kwamba utampeleka kanisani. Kama wewe ni Muislamu utampeleka msikitini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi hapa ni Wakristo na walipozaa walisema nawapeleka watoto wangu wamwabudu Mungu kule kanisani? Na ni wangapi wale ambao ni Waislamu wamezaa na wakasema hawa watoto wangu wataenda madrasa, sitawaacha mtaani? Wako watu kama hao leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alipopata mtoto yule Hana akampeleka kule kanisani na akasema, Mungu, ninakuletea huyu mtoto wangu akuabudu wewe. Si kwamba eti ukimpeleka kanisani ama madrasa akose kwenda shule za kawaida. Hapana, hizi ni shule za dini, lakini pia kuna shule zile za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jameni, Hana akatoa shukurani kwa Mungu kwa sababu ya mapenzi ambayo Mungu aliyafanya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi wamehuzunika kwa sababu ya kukosa watoto. Kuna wengi sana. Kwa hivyo kama Mungu amekupa, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu sana na uweze kumwabudu tu. Kwa hivyo ndugu zangu hawa wameweza kufanya kama Hana vile ambavyo alifanya. Ndio maana leo wanamtukuza Mungu mbele ya watu. Ndio maana wametuita. Maana kama wangesema tu bamba ni vyangu tu bububu nyumbani hakuna mwenga shuhudia. Lakini leo tumeshuhudia kama Hana alivyompeleka mtoto kule hekaluni akamwabudu. Kulikuwa na makuhani kule. Makuhani ni wale watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanakaa tu ndani ya nyumba ya Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hawa nao wametimiza maandiko hayo. Kwa hivyo sitaendelea zaidi. Hata wewe pia, hata mimi ambaye naongea maneno hayo pia naruhusika kufanya mambo kama haya.
I am Null, god of the void, slicer of worlds.
Adam, what have your powers ever given to you? Nothing but heartache. I was a slave until I died. Then I was reborn a god. My son sacrificed his life to save me. Open fire! Now, I kneel before no one.
Heroes don't kill people.
Well, I do.
Abu Dhabi shit.
Mjusi ukuta parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana kamlevi, niumbeyumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hewezi kwa kukuibia dia poa poa naishiwa poa penzi lako mizani mizito naishiwa poa naishiwa poa penzi lako mizani mizito naishiwa poa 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 poa.
Well, I do. Abu Dhabi shit.